Mdahalo wetu mitandaoni, Rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa sasa anasema kwamba FKF ingali inasubiri fedha za serikali za kufadhili safari ya wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars nchini Ufaransa kwa minajili ya maandalizi ya michuano ya ubingwa wa bara Afrika mwaka huu. Mwendwa anasema licha ya kuikabidhi serikali bajeti yao mwaka jana, hadi sasa hajapokea fedha zozote.
Lakini kwa sasa hatungelia hivi kwa government kama tungekuwa na fedha tumetenga. Hatupendi kwenda kulia. Lakini sasa ni national team, tumepanga mikakati, tulipeleka bajeti mwezi wa 10, hatujapata bado. Tumepeleka team Ghana imeperform, wachezaji wanataka pesa zao. Nilikuwa nimewapromise last week Friday watakuwa wamepata. Jana Victor ameniuliza pesa ziko wapi? Kila siku mchezaji anauliza pesa ziko wapi? So waziri alikuwa amenipromise kwamba ikifika hii wiki tutakuwa tumepata. Imefika tena Thursday na hatujapata. So nakwenda tena kuuliza, tufuatilie tujue namna gani. Huo ndio ukweli wa mambo. Hizi fedha ni government. Naweza kuambia kama government haitoi nitarudi kwa Wakenya. Mtatuma 100 bob kila mtu tupeleke hii team. I can assure you, kwa sababu hakuna mahali pengine za kuzitoa. Wapi? Sponsorship tumepata, nimekuambia ilikuwa 15 million. Uzuri wetu sisi husema ilikuwa 15 million. Ikamezwa tu na deni za utalii peke yake. Kwa hivyo hizo fedha hazipo. Unanipata vile nasema? So tumeendesha, tunataka kuendesha na uwazi. Mkisema ni pesa ngapi tunawaambia ni ngapi. Tukiuliza ni za kufanya nini tunawaonyesha. Kambi ipo 50 million, lazima tupatie wachezaji 38 million yao. Tumeshakubaliana kila mchezaji anapata ngapi. Tumeshakubaliana. Ule amecheza mechi 3 anapata hizi, ile amecheza mechi 2 anapata hivi, ile amepata mechi. Tushakubaliana nao pesa zao ni ngapi. Tunangoja tu zije tuwapatie. Lakini muhimu ni kulipa hiyo kambi, kulipa hizo friendlies, kwa sababu lazima tulipe hizo stadiums na kila kitu.